Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Bwana Tyreese. Tunazidi kumwaga moto na pia msisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kutembelea TikTok yetu, pia mkatufollow kwenye TikTok pia. Na pia tuna Instagram, tuna Facebook, jina ni hilo hilo moja, ni Bab Seif. Ukisearch jina la Bab Seif basi utatupata kwenye mitandao yote. Lakini pia tunaombeni sana support zenu wadau mbalimbali, kushare video zetu kwa watu mbalimbali ili wapate kuziona na kuview zaidi, ili tutoe hamasa zaidi kwa kuelimisha zaidi ya kijamii ya Tanzania kuhusiana na masuala ya madawa ya kulevya pia. Kwa hiyo tuko bado na ndugu yetu Bwana Tyreese pale tulipoishia, tuliishia tukiwa
Tumepokea hela kutoka Bongo.
Bongo kachukua hela kutoka Bongo, na zimetumwa hela kwa mzee. Sasa je, atarudi au utakuwaje?
Nataka nifanye mpango wa kurudi Bongo sasa.
Kwa hiyo tusikie stories za ndugu yetu Bwana Tyreese. Karibu sana Tyreese.
Asante sana ndugu mtangazaji. Basi umeona bwana, tuendelee na story yetu iliyokuwa baada ya kupokea ile hela bwana, mimi nikamwagiza mwanangu kwanza, nikamtolea 200 kwanza dunzentu ile, akachukua ngoma kwanza, si unajua zile, akachukua ngoma tuweke akili kwanza sawa. Kweli mwanangu akaenda kung'ata mazingira pale kwanza, huku tuna discuss sasa, tunapanga napanga ndonga sasa, hapa inakuwaje? Huku napanga ndonga inakuwa vipi yani?
Inakuwaje?
Basi umeona sasa, huku mwanangu kaenda kuchukua ngoma sasa, mimi nikawa na discuss sasa hapa, Bongo mzee kule anaumwa ndio hapo, inakuwaje hapo sasa? Mimi nikisema niende Bongo kwa katika hali hii nilionayo kweli niende Bongo sina kitu kweli, alafu kaona sio kweli, ngoja mi hela hii ngoja nidundulize kidogo niongezee ongezee, kwa sababu ni jembe tayari hapa 5,000 hii hapa ni jembe, ngoja niongezee ongezee kidogo, hata at least ifike hata 50,000 mitikashi ndo niende Bongo. Poa. Mwanangu alipokuja na ngoma kama kawaida nikampanga vile vile, bwana mwanangu, unaonaje hii hela nikisema niende Bongo sasa hivi? Mimi naona noma sasa hizi kwenda mtaani mwanangu ali afu jinsi ilivyo hivi tikatika kama hivi inakuwa sio kweli. La, na mimi mwenyewe muda mrefu nimetoka Bongo mwanangu, afu leo hii ni uli hivi hivi. Dharau. Kwa unaonaje mwanangu? Mwanangu ananiambia mimi ndi wazo nilokopo nimelipanga mimi kwamba hii hela tuizungushe, tuizungushe zungushe kidogo, afu ili tuweze kupata hata mitikashi 50,000 hivi kidogo, itakuwa afadhali ni ulinao Bongo. Basi poa poa. Baada ya kuvuta vuta ngoma zetu na nini kama kawaida, tukawa sasa tumepanga hivyo, tunatafuta kazi nzuri ili tutie na sisi tuanze kuidunduliza ile hela tuizungushe, tuizalishe sasa ile hela, sijui unanielewa?
Yaani kuizalisha ni.
Basi asubuhi yake mimi nikatoka nikamwambia mwanangu Uche, bwana hapa tufanye mpango kwanza, twende kule mitaa Mafalala kule mitaa Mafalala kule, si unajua kule kazi ziko tofauti tofauti, kazi nyingi, yani magoli kama yote yani.
Yote.
Tukaangalie nani mwenye kazi nzuri na sisi tuchukue tuanzishe sehemu goli letu, yani tunaenda kustock kule na sisi tutafute ka sehemu ketu tunauza. Basi poa, tukawa tumepanga hivyo, tukaenda zetu Mafalala kule, tukaanza tukaingia goli la kwanza la dada mmoja anaitwa Eliza. Demoki ni mbangu bangu yule Eliza yule. Ni mbangu bangu, yani mbangu bangu ndio wa Mozambiki kwa lugha sisi tunawaita hivyo, yani wabangu bangu. Yule dada wa kibangu bangu kuangalia kazi yake, kazi yake ilikuwa nzuri kidogo, yani kinanda, si unajua zile. Basi ile kazi ilikuwa kinanda, mimi mwanangu Uche nikamwambia bwana tustock ngoma hii. Mwanangu akaniambia tusichukue uzito mwingi hapo, unaonaje wewe chukua cha 10 tu kwanza. Cha 10 tukaangalie, kwa sababu ukisema uchukue hata uzito wa 20 au 30 inaweza kama mbovu afu ikaja kutukosti. Kwanza tuanze na 10 tu au 5 twende nayo kweli. Mimi nikawa nimeng'ang'ania basi tuchukue 20, si yote ile najua tupate na mavutaji nini ili tusiwe tunapata tabu ya kuwa tunakuja kuja tena huko Mafalala. Kweli tukachukua uzito wa 10 pale. Tukachukua uzito wa 10 tukaenda kufunga nini, tukaufunga vizuri, tulipomaliza kuufunga kuuza sasa ikabidi sasa sisi tutafute sehemu yetu ya kuuzia. Nikapata sehemu moja kule kule Shekeleni kule. Kuna roundabout hivi. Pale kuna ile roundabout ile kuna kimtaa kimoja hivi. Kile kimtaa kinaitwa Sabrina, kitu kama hicho. Pale pale Shekeleni roundabout hapo kuna kitaxi link kidogo dogo cha daladala. Nikawa nimejipigilia pale nini, asubuhi kumekucha nini, nikawa yani tunaenda pale kwa mazingira ya kutafuta customer na nini, na kupata uzoefu na kuanzisha ile goli. Kweli mdogo mdogo mazingira yakawa nimeenda vile, mdogo mdogo tunaenda pale, Mara tukiona ile waraibu wenzetu na nini ile, bwana vipi mwanangu, mimi bwana ile na kijikazi hicho mwanangu, umempa mtu testa zile, si unajua zile. Mtu kaonja, kazi unayo mwanangu hivyo. Ikawa sasa tumefungua kigoli chetu kwa maeneo hapa Shekeleni. Tumeuzauza mdogo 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 mdogo, kazi ikiisha namwambia mwanangu tunahesabu hela, bwana vipi, Luka kachukua mzigo kwa Eliza. Kweli dada mwanangu anaruka pale kwa Eliza anang'ata mzigo, tumeanza na cha 10 hapa. Anachukua cha 10 mwanangu anakuja nacho, tunafunga hivyo hivyo tunafunga, na huku sisi wenyewe tunapata uwepesi wa kuvuta na wepesi wa kusebenza pale.
Wakusebenza
Unaona bwana? Basi imeenda imeenda pale sasa, pale Shekeleni pale pakawa sasa watu wanaanza kuwa na maswali. Sasa hivyo hao waraibu hao walikuwa zamani wanaenda wapi? Wanaenda Mafalala. Lakini mbona sasa hivi pale kuna movement sana, wanakuwaga wanakutana kutana nao sana pale. Pale kuna nini? Si unajua mtu anapokuwa anataka kudadisi jambo, anapoona labda ile kibunge kibunge cha watu, mtu anataka ajue kinachoendelea pale ni kitu gani?
Mm. Kitu gani?
Ni kitu gani? Kweli watu katika kuchunguza chunguza kuchunguza chunguza, watu wakapata kujua kwamba pale vyombo vinapatikana. Si unajua zile, yani vimbwanga vinapatikana, mambo yetu yale yanapatikana pale.
Mm. Mm. Mm.
Watu wampeleza peleza, wana kijiji community ndio tunaita sisi kule, ndio wana kijiji.
Mm.
Community ikaja kugundua kwamba pale bwana kuna biashara nayo inaendelea hii.
Inaendelea.
Wakati kwa pale Mozambiki wanajua biashara zile huwaga zipo mitaa kule Mafalala tu ndo, yani naweza kusema, siwezi kusema kwamba eti serikali ndo imetenga kwamba hii ndo sehemu maalum kwa biashara zile, haiko hivyo, ila tu inajulikana yani kwamba pale Mafalala ukihitaji banki, ukihitaji nini, ukihitaji kila kitu kuhusu masuala ya mavutaji na nini yanapatikana maeneo ya Mafalala pale Maputo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huku imekuwaje? Wakina nani hao? Hao watu wanataka kutuharibia watoto wetu, kwa sababu sisi tuna watoto wengine wanasoma soma mashule. Sometime moja si unajua niko nimetulia hivi maskani kijiweni pale, kuna vijanki vya kibangu bangu nini vinakuwa vishikaji zetu, si unajua. Kwa vile ninavyokuwa nawapa hai na nini, tunakuwa tunaongea, si unajua zile.
Mm.
Wanaona kama vile huyu anatuharibia watoto wetu. Afu ukivuta picha forena. Umeona? Na maforena sifa yetu na siri yetu, yani sifa yetu kubwa ni huko viwanjani ndio hiyo, yani biashara zetu ni zile
Mm. Mchomoko.
drugs, mchomoko, yani drugs madawa.
Mm.
Mchomoko, wizi.
Mm.
Yani ndio mitikasi yetu hiyo. Watu wote wanajua, mpaka wazao wenyewe wanajua yani kwamba hao maforena yani si ndio mitikasi yetu hiyo.
Mm.
Tukitoka zetu nchini kwetu yani wanajua kabisa hawa mitikasi yao ni kwa hiyo huyu anapokuwa na urafiki na vijana wetu, huyu atatuharibia watoto wetu. Bwana imekwenda imekwenda community bwana pale wakatunga kibunge.
Mm.
Wakanitungia kibunge yani mimi, bila mimi kujua. Sasa sisi pale Shikeni mimi na Uche tukawa ile tumetulia, hatuna habari, hatuna hili wala lile. Kikucha asubuhi tunaenda pale maskani kwetu Shekeleni pale tunafanya shughuli zetu bila wao kujua, si unajua zile. Waliokuwa waraiba tulikuwa tumlazimishi mtu kwamba eti nunua uvute. Kwa wale mraibu umekuja unataka kazi tunakubana, si unajua zile.
Mm.
Umekuja unataka ngoma, si tunakubana kama kawaida.
Mm.
Sasa wananchi wao wakaanza sasa kutumind sisi, mimi na mwanangu Uche, si unajua zile.
Mm. Mm. Ehe.
Umenistua jamaa.
Kakushtua wewe kaka.
Kanistua kusema, nikaona nani tena wewe?
Ehe.
Umeona bwana?
Ehe.
Basi
Mm.
community bwana ikaanza kutumind sasa mimi na mwanangu Uche pale, ikaanza kutumind bila sisi kujua. Kuna janki mmoja anaitwa Munisha akaja kunitonya. Umeona bwana, wewe Tyreese.
Mm. Mm.
Bwana você amigo bwana, hapa sisi kuna watu wanatuma wanakumaindini nyinyi.
Mm.
Umeona bwana, fanyeni mpango hapa nyinyi mjichenge. Sijui umenisoma bwana.
Mm. Mm.
Watu sisi washakuundieni nyinyi kibunge, fanyeni mpango bwana mjichenge, au achaneni na hiyo mitikasi yenu mnaoifanya.
Mm. Mm.
Mimi ile hali yule na kwa sababu ni dogo janja tu, janki tu, mimi nikamchukulia, yani nikawa nimemdharau, yani sikumtilia maanani kwamba hili swala analiongea ni la serious kweli.
Sijui unanielewa vizuri? Na kutokana tena na mimi vyombo vishanikolea, si unajua kipindi kile vitu vishanikolea, nikawa naona huyu dogo naye anatuletea miayusho sasa, hataki na sisi goli letu lishaanza anza kuchanganya kidogo.
Mm. Mm.
Nikaona anatuletea miayusho hii nikauzibe tu ili mradi sisi tusiuze mambo yetu hapa. Basi imekwenda imekwenda mdogo mdogo, imekwenda hiyo imekwenda.
Mm.
Wana kijiji wakapanga sasa siku hiyo kuja kutukanyagia pale tulipokuwa tunakaa mimi na Uche sasa magetoni kwetu.
Mm. Mm.
Kweli mwanangu amepanga, mwanangu wewe bwana, siku hiyo siku ya siku mwanangu, ile siku sitoisahau.
Mm.
Wana kijiji mwanangu wametoka huku usiku hiyo saa 6.
Mm.
Hii mwanangu amekuja paka pale, mwana kwanza wakakanyaga mlango ile kwenye kile kigeto tulipojipigilia sisi tulipokuwa tunalala na mwanangu.
Mm. Mm.
Kanyaga mwanangu kwanza ile akashikwa mwanangu Uche kwanza, Uche ndo kwanza kutoka nje pale kuangalia. Noma mwanangu, kuangalia kule geto washakanyaga wamevunja,
Mm.
yani bonge la noma, si unajua ile.
Mm.
Kama Uche kwanza kachezea lungu la kichwa, si unajua zile kuzama ndani na mimi mwenyewe nikatolewa mwanangu, chezea ile ile, si unajua zile. Sasa ile kadri tulivyokuwa tunachezea nini, watu wakazama ndani nini, wakafadala fadala mazingira yote, si unajua ile vyombo vizagazaga tulivyokuwa kwa navyo, yani watu wakapoza poza, yani si unajua zile watu wamekanyagia magetoni, tumechezea sana kipigo, tumechezea sana kipigo, na polisi tukapelekwa kadi ya sivili hiyo centrali pale, sehemu moja inaitwa Mzeu, tukapelekwa pale Mzeu centrali mwanangu.
Mm. Mm.
Kufika pale tuko hoi tika wale pale centrali wakakataa kutuchukua pale kwa sababu jinsi tulivyokuwa, jinsi walivyotujeruhi, yani unajua kipigo, jinsi walivyokuwa wametujeruhi, wakatuambia kwanza huyu hapa mimi si hapa tuwezi kuwachukua jamaa kwanza mpaka mwafanyie mpango, wapelekeni kwanza hospitali, afu wakishakuwa kwa vizuri ndio mtawaleta. Kweli ikawa hivyo basi, wale jamaa ikabidi watuache pale pale, wakatususa, afu wao wakajichenga zao wakarudi. Sasa kaka pale sisi hali yetu tena inazidi kuwa mbaya, yani tuko tika tika midamu nini, si unajua zile sababu unajua mwili mtu naye binadamu kaumbwa na huruma, yani kutuangalia ile hali yetu na jinsi tulivyokuwa pale tika tika, watu wakaona watu watakuja kutufia hapa, si unajua zile, wakatupeleka hospitali pale pale Mzeu Centrali, wakatupeleka pale Mzeu mwanangu, tukapewa huduma ya kwanza nini tukalazwa pale, tukatibiwa tibiwa majeraha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukapigwa fungwa mabandeji pale, tukapelekwa zetu kituoni pale. Kupelekwa kituoni pale tukashtakiwa kwamba sisi tunawaharibu watoto wao nini, tunawauzia madawa nini, si unajua kule Uswahilini chekeleni. Yani ikawa noma ndio hiyo. Sasa pale ule mkuu wa kituo pale ni mzee mmoja Makonde pale pale Ubanguni. Yule mzee Makonde anajua jua Kiswahili kidogo. Akaja kule kabla hatujapandishwa mahakamani, siku nikamwambia, wewe mjomba, hebu kwanza niambie hapa umekuja lini kwanza na imekuwaje na wewe mpaka unaanza kufanya shughuli kama hizo? Nikamwambia bwana mzee, sikiliza bwana. Mimi kwanza picha inaanza hapa, sina wazazi wala nini, yani mimi nimekuja kwa bahati mbaya tu ndio nimeishia, nimekuja zangu hapa. Kwa unaponiuliza kwamba vipi umetokea wapi, naona kama mzee unanichanganya. Na kipigo nilichopiga na maumivu niliokuwa nayo mzee, mimi nitakuwa nimeshinda, yani nitakosa yani kukuelezea vizuri kwamba mimi na wazazi. Kiufupi ni hivyo, sina familia na sina nini, na mimi zote hizi ni katika harakati tu za kutafuta tu maisha yani, kwa sababu sina pa kushika na sina familia kiujumla yani. Mzee nikamjibu hivyo. Ah, wewe kweli Mtanzania? Nikamwambia eh mzee. Sasa ikabidi pale sasa tuanze kuongea Kiswahili sasa. Haya, umetokea wapi Tanzania, sehemu gani? Mzee ananiambia bwana, mimi mwenyewe Makonde, natokea kule Mtwara, sema wazazi wangu kwa upande wa huku, upande wa Mueda. Kwa yani mimi ninapomuona Mtanzania namchukuliaga kama ndugu yangu yani.
Ndugu yangu.
Ah, okay, unamchukulia kama ndugu yako. Sasa na mimi waga sipendagi sana nimuone Mtanzania kama hivi na jinsi ninavyowachukulia ndugu yangu, nimuingize tu kwenye matatizo. Mimi nataka nikusaidieni, na huyo ndugu yako imekuwaje, mmekutana kutana vipi? Nikamwambia huyo yani mimi ni ndugu yangu kabisa yani. Japokuwa yeye unamuona ni taifa lingine, ni Mnigeria, lakini huyo mimi ni ndugu yangu. Yani bila huyo mimi nisingekuwepo. Yani huyo yani ndo mpango mzima, naweza kusema hivyo yani. Japokuwa yeye kwao Nigeria, mimi kwetu Tanzania. Ah, kwa hiyo yani wewe yani huyo ndo wachuzi wako, rafiki yako ni namba moja. Nikamwambia yani ndo huyo, yani ni kama kakaangu wa tumbo moja. Kama unatusaidia tusaidie tu wote mzee. Mzee akaniambia basi kwa mimi nitakusaidieni hili swala, mimi sitolifikisha mahakamani. Sijui umenielewa vizuri, nitakusaidieni ila tu ombi ambao nataka nikusaidieni, mkishamwaga sitaki tena pale niwaone.
Sijui umenielewa vizuri, nitakusaidieni ila nataka muondoke, sitaki tena pale Chekereni muwepo yani eneo lile, kwa sababu tena nitaonekana mimi hapo nimekula rushwa au nini, afu nimekuja kuwamwaga.
Muwepo yani.